Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Tuzo Online, na kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2022, bila shaka kila mmoja anakumbuka kile ambacho kilitokea. Afisa wa shirikisho la soka Tanzania TFF Jacqueline Kamwamu alimshtaki polisi mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez, mashtaka ambayo yalifunguliwa katika kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam, na Barbara aliweza kupokea wito wa kufika kituoni hapo, ambapo baada ya kufika aliwekwa ndani kwa saa 8 kisha kusomewa shtaka lake. Shtaka ambalo lilikuwa likimkabili Barbara ni kutoa lugha isiyopendeza kwa afisa wa TFF Jacqueline Kamwamu ambaye alimzuia asiingie uwanjani katika eneo la VIP na watoto wadogo siku ya Disemba 11, 2021 katika mchezo kati ya Simba na Yanga. Sasa kesi hiyo imefikia patamu, kwani afisa wa shirikisho la soka Tanzania Jacqueline Kamwamu ameifuta kesi ambayo alimshtaki mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Jacqueline na Barbara kwa pamoja wamekubaliana kuifuta kesi hiyo kwa maslahi ya mpira wa miguu, na katika mazungumzo baina yao Jacqueline ameridhia pasina ushawishi kuifuta kesi hiyo na kwamba wawili hao wanatoka kwenye taasisi ambazo zinategemeana, hivyo hakuna sababu ya kuendelea na kesi. Taarifa zinaeleza kuwa Barbara naye amefurahishwa na uamuzi huo na kusema kwamba maamuzi hayo yamezingatia maslahi mapana ya mpira wa miguu na kama haitoshi yamezingatia uhusiano chanya baina ya TFF na mwanachama wake ambaye ni Simba Sports Club. Unaweza kutuambia maoni yako ni yapi juu ya swala hili? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.